Na sasa tuangazie ripoti nyingine kutoka kanda ya Ziwa mkoani Kagera ambako soko kuu la wilaya ya Karagwe mkoani humo limeteketea kwa moto, ikiwa ni mara ya pili kwa soko hilo kuungua baada ya miezi 9 kupita. Tathmini ya awali imeainisha mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 130 zimeteketea kwa moto. Mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera anasimulia zaidi tukio hilo.
Mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo la Kayanga akijaribu kuokoteza mahindi yaliyosalia, huku bidhaa nyingi zikionekana kuteketea kwa moto ambao bado chanzo chake halisi hakijajulikana usiku wa kuamkia leo. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamekitupia lawama kikosi cha zimamoto na uokoaji cha wilaya hiyo ambacho licha ya kukabidhiwa gari baada ya tukio la mwanzo la moto sokoni hapo Aprili 11 mwaka jana, gari hilo halikuweza kuhimili mikiki mikiki ya moto huo kutokana na udogo wa tenki lake la kubebea maji.
La fire lina tenki dogo, baadhi ya mali wangeweza kuokoa, lakini imeshindikana kwa sababu gari lao lina tenki dogo.
Soko zima lilikuwa linawaka moto. Tulisubiri hawa wazima moto wafike, na wao walifika na kagari kao kalikuwa ni kadogo, kalikuwa hakawezi kuuzima huu moto.
Na baada ya maji kutuishia, tulienda eneo la kuchotea maji ambako tunatoka kilomita 10 kutoka Kayanga mjini mpaka eneo ambalo kuna maji ni kilomita 10, na tulienda kule tulinyonya maji tukarudi, lakini baada ya kurudi tulikuta moto umeshateketeza kila kitu.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe ya Deodata Peter, kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo tayari imeunda kamati ambayo imepewa siku 4 kuchunguza chanzo halisi cha tukio hilo.
Tumeweza kuunda kamati ndogo, yani task force, ambayo itashughulikia swala hili, kufanya uchunguzi, kufanya tathmini ya uhakika ya athari ambazo zimeshatokea, hasara ambazo zimetokea, na hata kuangalia nini basi kifanyike baada ya tukio hili kubwa kuweza kutokea.
Mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa ameitaka serikali kuwafikiria wafanyabiashara wote waliopatwa na hasara kutokana na moto huo.
Hapa wananchi walikuwa wamejiajiri, familia zao zilikuwa zinategemea hapa, kila kitu kimeungua. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli wanatia huruma, hawajui wanaanzaje maisha upya. Sasa hivi ni Januari, watoto wanaenda shule, hawajui watalipa ada namna gani.
Wasiwasi umewakumba baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo kutokana na tukio hilo kujirudia tena na kufanana na tukio la Aprili 11 mwaka jana ambapo moto ambao chanzo chake hakikuweza kujulikana uliteketeza zaidi ya vibanda 140 katika soko hilo. Charles Mwebea, TBC, Karagwe, Kagera.